Baada ya mazishi yale kutokea chokochoko kwamba kifo kile hakikuwa kifo cha kawaida, kilikuwa kifo ambacho kimesababishwa na imani za kishirikina, na hasa wakimtuhumu Bibi Cecilia ambaye ni mama mkwe wa marehemu Steven. Pale zikaanza vurugu, walengwa ikiwa ni familia ya Bibi Cecilia na watoto wake, na katika kujiokoa wakaamua kukimbia eneo lile la msiba. Bila kuweza kufika mbali sana, wa mawe yakaanguka chini na wahusika baadhi wakamwekea miti na kuni na majani, wakamchoma moto hadi akapoteza maisha.
Kwa hatua tutakazozichukua hapa zitaleta salamu kwa vijiji na wilaya nyingine kwamba jambo hili serikali hailikubali na hatutaliachia likaendelea kutokea. Hasa nyinyi vijana huko, kama mnaingia kwenye kufuata mkumbo, mmesikia tu jambo ambalo halina ushahidi, mnafuata mkumbo. Na kwa viongozi vile vile, kwa sababu siamini kama wakati wa maziko mpaka hizo fujo zinatokea hawakuwepo viongozi wa mitaa au wa nyumba kumi kumi.
Lililotokea hapa, unafikiri viongozi hawakuwepo? Na mimi nilikuwepo. Vurugu ilianza muda mrefu, akisema mchawi mchawi, huyu mama amemuua mume wake, hatukubali. Sema tunajua wanachohofia, wanahofiwa kuangukiwa tena na lile kundi wao.